Na mtazamaji, baraza la mawaziri Jumatano hii jioni limekutana katika ikulu ya Nairobi chini ya uwenyekiti wa Rais William Ruto na kuangazia kwa upana suala la kupotea kwa umeme kote nchini la mara kwa mara, ikiwa ni mara ya tatu umeme kupotea nchini kwa muda wa miezi 3 sasa. Ruto ameelezea kukerwa kwa jambo hilo ambalo linaiweka Kenya doa, huku akisema kupotea kwa umeme kunalirejesha taifa na kulijeruhi na kulirejesha nyuma siku 2 tu baada ya waziri wa kawi na umeme Davis Chirchir kusema kwamba taifa halina nguvu za kutosha za umeme kwa sasa, hivyo basi umeme uliopo hautoshi wateja, jambo linalosababisha kupotea kwa umeme kwa mara kwa mara. Aidha, baraza la mawaziri sasa limekubaliana kutekeleza masuala mbalimbali ili kuzuia kupotea kwa umeme na kuimarisha kwa utoaji huduma wa umeme kwa raia. Baadhi ya masuala walioafikia ni pamoja na kujenga laini ya umeme ya Bomet kuelekea Narok ambayo ilianzishwa mwaka 2016 na kukwama kutokana na kesi mahakamani kwa jumla ya shilingi bilioni 66 kwa ufadhili kutoka kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB. Kujenga kwa mradi wa umeme pia wa miale ya jua kupitia kwa sola katika bwawa la Seven Forks kwa jumla ya shilingi bilioni 200, mradi wa megawati 42 ambao utatumika mara moja umeme unapopotea. Na basi mtazamaji, baraza hilo la mawaziri aidha lilijadiliana kuhusu masuala ya mvua za El Nino na athari zake kwa Wakenya, uagizaji wa sukari katika mataifa yaliyo wanachama wa COMESA pamoja na masuala mbalimbali. Huenda mkutano wa leo wa baraza la mawaziri ukawa ni wa mwisho wa serikali ya Kenya Kwanza mwaka huu 2023, kwani sherehe za Krismasi na mwaka mpya za mwaka huu zanukia.